Salam.
Mimi nina swali linahusiana na nukta tatu, kutaka kujua mimi kama dai kwamba kati utofauti wa kati ya raddi na nasaha kadhalika na atayir, kati ya vitu viwili hivi, kujua kati ya raddi na nasaha na taayiri ambayo utofauti wake, nataka kujua Sheikh.
Alhamdulillah. Radi ni neno Kiarabu, manake imetoka kitu fulani na kitu fulani mtu anamjibu. Mungu anasema thumma ruddu ila Allahi maulahum alhaq. Kwani Mungu atumia ruddu ila Allahi, wamerejesha, wamerudia, sio wamerudishwa kwa Allah. Kwani wamerudishwa kwa Allah, Sheikh Sudi? Lana aslum jaa min indillah, sio hivi? Aslum kutoka katika Allah. Anasema ruddu ila Allah, umerudishwa sehemu zamani umetoka. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara, umekuja kwangu mo beki yako wakati umekufa. Mungu anasema kama amekuumba wewe uko peke yako tumbo ya mamako. Sasa rudud maana kitu fulani amekuja huyu anarudia. Nasaha nasaha, mtu anaomba mtu nasaha anatumia uslubu. Mtume anasema ad-dinu nasiha, dini Islam ni kumnasihi watu. Unamsihi watu ki bihikma wa uslub. Qurani ametaja Yahud na Wakristo. Mungu anasema wakati unafanya naye Muislamu mjadala, ongea naye kwa maneno ya mzuri mno. La tujadilu alkitab illa billati hiya ahsan, sio hasan, ahsan. Kwa nini? Ili mbainisha haki. Vipi ndugu yako Muislamu anatamka shahada la ilaha illallah, kama wewe unamuona amekosea hapa, mjibu ki hikma na uslubu. Wewe lengo wako ni jamaa akakosea hapa, mweke sawa na mheshimu yeye kama binadamu. Na Allah Taala kamba utukufu Adam na watoto wake. Mungu asema walaqad karramna bani Adam, tumempa heshima na karama. Sasa wewe usije mtu huyu Allah amempa karama, unamtukana, unamshusha heshima yake, sio sahihi. Nasaha ni ambayo sheria imeamrisha. Ama ta'yir manake unamtukana mtu au unamfadhihisha mtu. Fadhihisha mtu sio sahihi. Yuayinu ni fulani ai anaamba mimi aibu au dosari fulani. Lakini mzanguni, mara nyingi mimi nasema kila mmoja kwanza ataondoka dunia huu na ataenda kusimama mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mtume amesema, wote kila mmoja wetu hapa yuko hapa wanafuatilia klipi hii, ajue uko siku tusimame mbele ya Mola wako. Kama Mtume Muhammad sallallahu amesema, laysa bainaka wa baina Allah turjuman, kuna mtu mkelemani katikati yako wewe na Mungu. Angalia kulia unaona pepo, kushoto moto. Siku ile huwezi kumdanganya Mungu. Sasa wewe Mungu atakuuliza siku Kiyama, na yeye anajua. Sasa kila mmoja amgobe Mungu. Kama anaona kitu fulani mtu kakosea, mjibu kwa heshima na ihtiram, mjibu katika hoja, sio matusi, sio nini. Kama lengo wako nini kuweka sawa mambo. Lakini mara nyingi Miraj, watu mimi nimeona wanadai kumradi mtu fulani, kumbe yeye mwenyewe yuko ndani ya makosa. Au mtu anamradi huyu anakusudia mashariki na yeye anaongea magharibi. Washatana wa baina al-mashriq wal maghrib. Simeelewa lugha yangu? Una mtu anamradi mtu, huyu mtu ameongea kitu kingine, anaongea mashariki, masaa yuko mashariki, Na huyu anajibu jawabu magharibi. Sasa magharibi mashariki uko mbali. Maksudi hujaelewa huyu mtu anakusudia nini. Alafu social media sio sehemu ya watu kuwekana sawa. Mambo ilmu mtu ampigie mtu kama anaweza kufika kwake aongee naye, sema bana, umesema hivi hivi unakusudia nini? Inawezekana wewe umeelewa vibaya maneno yake, au watu wengine wamekata maneno yake. Fawailun lilmusallin wala taqrabu salah. Au tafsiri aya hii, ole wao watu wanasali, usikaribie sala. Kama mtu anamwambia kwamba usisali, maana Mungu mwenyewe akasema ole wao watu wa kusali, na Mungu anasema usikaribie. Watu wengine wanakata kata maneno, wanakusudia maneno. Sasa maksudi yangu kuweka sawa bayana kitu, ndio mtu atumie lengo yake arekebishe kosa kama kosa ipo. Ingawa kosa ingine ni masala khilafia ipo, ulama wamekhtalafiana, wewe utakulazimisha watu katika rai yako, na hii kosa ambayo zama hii tunayo, yani anta turidu an tulzima an-nas ala ma tarajjaha indaka, walladhi tarajjaha indaka huwa ijtihad ulama. Kitu ambacho kwako wewe unaona ni ina nguvu, na hii ambayo wewe unaekti ulama, wewe sio mujtahid, unaekti ulama tu, wewe muqallid, alafu unalazimisha watu afate katika ijtihada na matarajaha kitu ambaye kwenu hii sio sahihi. Sasa nasaha wangu watu amgobe Mungu, watu kwa social media take watu amfundishe dini, dini yenyewe hawajui, mambo tahara sala wengine hawajui, tambelekee mzigo ambaye yuko kubwa kuliko akili yao. Sasa nasaha wangu watu kama kuweka mambo sawa, atumie akhlaq, kitu ni kidini, adabul hiwar. Mfano munakasha una adabu, sio unamtukana mtu. Mtume anasema almu'min laysa bil'an. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mu'min hana tabia ya kulaani watu wala anataja maneno hovyo, albadhi arraji, sio tabia ya Uislamu. Yote anaona ndiye shekhe na anatoa matusi kumtukana watu, huyu bwana zima, achana naye, usimsikilize, endelea kazi yako, bora tafute, vuta istighfari, atakuletea dhambi bado kwake faida. Hii nasaha wangu. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala wa iyyakum yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.